Ameniweza. Sikujua kama mambo ya waganga yako hivi. Eti ananiambia anataka kunisafisha nyota, kumbe ananifanyia mambo ya ajabu. Amenibaka, nimepoteza usichana wangu leo. Nimepoteza usichana wangu na mganga. Kweli, jitu lenyewe liko vile jamani.
Kibompori. Ndo yenyewe. Unahitaji kusafisha nyota. Nishakusafisha nyota yako. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeikumbuka sana hii kitu. Unaitwa Rose. Tugawane maisha kwanza. Tubadilishane maisha. Imekuwa kama nafasi ya bahati kwangu. Mara nyingi napata wateja watu wazima. Nilikuwa sijapata mteja mbichi kama wewe. Wewe ni mteja bora sana. Najua huduma yangu utaipenda, utarudi tena. Safi sana. Safi sana.
Unajua mwanangu atakuwa ameoa mchawi. Atakuwa ameoa mchawi kabisa mwanangu. Pale nyumbani kwa sasa hivi hapashikiki. Nimeamua nifanye plan B. Nimemtuma Rozi aende kwa mganga anayemwamini akatengue huo uchawi. Mwanangu huwezi ukaamini, alikuwa ni kondoo kabisa, kondoo. Lakini alinicharukia, alinibadilikia. Unajua mimi nilishangaa, yule tulikuwa tumeshamweza tayari. Lakini alivyoona mambo sasa yamekuwa magumu, amekaribia kutoka. Tukaona amepotea ghafla nyumbani. Kumbe ameenda huko ugangani huko kwenda kufanya yake. Saa ngapi mwanangu hajanibadilikia? Mwanangu jamani, kwa kila nitakachoongea ananisikiliza. Hey, alicharuka, alibadilika. Yaani akawa mkali ghafla, kumbe ni zile dawa. Sasa na mimi sijataka kukaa hivi hivi, nimemtuma Rozi akatengua huo uchawi. Mimi siwezi kukubali kushindwa hata siku moja. Najua tu mambo yataenda vizuri. Maana yule mganga ninamwamini, tena ninamwamini sana tu. We Mama Teddy, kwa mama kumtuma Rozi aende kwa mganga? Eh? Lakini pia tabia za waganga sio nzuri. Waganga hawana tabia nzuri hata kidogo. Mama Teddy, lakini huyu mganga, wewe huyu mganga unamfahamu kweli? Unamwamini huyu mganga? Tatizo wewe ulokole umekuingia sana. Hata mimi ni mlokole mwenzako. Lakini inatakiwa na kamsaada pembeni kakuweza kukusaidia. Mimi mwenyewe niliwahi kwenda kwa mganga. Nikashangaa nikakuta kiongozi mkubwa kabisa, naye kumbe kaenda kule. Nikasema kumbe ni safi tu, hakuna kinachoharibika. Sasa kama kiongozi mkubwa niko naye hapa, shida iko wapi sasa? Kwa lazima uwe na msaada pembeni. Lakini pia Rozi atakomaa lini? Inatakiwa akomae bado mapema. Huo utoto utaisha lini unafikiria? Na nimemtuma akasafishe na nyota, ili akitoka huko mambo ya mazuri kabisa. Kwa hiyo lazima mtoto akomae, aanze kujifunza, anapokuja kuwa mkubwa ameshazoea mambo. Ni hivyo tu shoga yangu.
Binti, unaitwa na mganga. Mtaalamu anakuita. Uende mara moja.
Ananiita. Anataka tena. Eti anataka tena. Wifi, nataka nikwambie tu kwamba nampenda sana Patrick. Na wala haimaanishi mimi kuja nyumbani nataka migogoro iwe mkubwa zaidi, hapana. Nimekuja nyumbani kupumzisha tu akili yangu. Kama unavyojua mambo yalivyokuwa pale nyumbani. Ilikuwa ni vurugu. Nikaamua tu nije nipumzike nyumbani. Lakini mume wangu Patrick ninampenda sana. Kwanza hata hiyo siku moja nilipata tabu sana kulala. Yaani kwanza nakaa muda wote namwaza yeye.
Hakika mume wangu, mwambie nampenda sana. Nampenda sana mume wangu. Sema ndo hivyo tu, mambo yaliingiliana. Nikaamua tu kuja kupumzika. Kupumzika tu nyumbani kwetu, kwa sababu pale kelele zilikuwa zimezidi. Ila sio kwamba niko hapa kwa sababu namchukia mume wangu. Hapana, wifi yangu. Lakini Esther, yeye Patrick ndo anakupenda sana. Anakupenda sana. Amini hilo. Hapo alipo kwanza amehaha, amekutafuta kila mahala. Alienda kazini kukuulizia. Amekutafuta sana kwa marafiki zako, kote amezunguka. Yaani kila sehemu kafika. Hakika kakangu anakupenda. Anakupenda sana. Alishindwa tu kufika hapa nyumbani kwa sababu alihofia watamuuliza maswali. Wewe unamuulizia hapa mke wako wakati wewe ndio uliyemuoa. Aliogopa sana kufika hapa kwa sababu hiyo. Lakini hapo alipo hana amani. Anakuwaza wewe tu. Mimi wifi yangu nakushauri, rudi tu nyumbani. Sasa hivi pako shwari, hata Rose sijui ameenda wapi. Rudi tu nyumbani wifi yangu. Kakangu anakusubiria. Na kizuri zaidi wifi, kaka ameshafahamu kila kitu. Kashafahamu ukweli wote. Kwa hiyo wifi yangu, usijali kabisa, usijali. Sasa hivi pale nyumbani mambo ni shwari, yani pametulia tuli. Wifi yangu Teddy, we ni miongoni mwa watu ambao nawapenda sana na kuwathamini sana. Lakini hata wewe naamini unanipenda sana na ndio maana umenipigania ndoa yangu. Wifi Teddy, nakupenda sana. Naomba umwambie mume wangu nampenda. Nampenda sana mume wangu. Kesho asubuhi anijie turudi wote nyumbani. Wazazi wangu nitawaandaa. Hapatakuwa na shida yoyote ile. Yeye afike tu anichukue mimi twende nyumbani. Namsubiria mume wangu. Kamwambie nimemisi sana. Nimefurahi sana wifi yangu Esther kusikia hivyo. Naamini hata Patrick akisikia atafurahi sana. Mwenyezi Mungu akuongoze wifi yangu.
Kaka, naomba nisamee. Naomba nisamee kaka Kazola. Ni kweli nimefanya makosa. Nakiri kabisa nimefanya makosa kuingia kwenye nyumba yako. Lakini hata mimi sikuja kuja tu. Niliitwa na rafiki yangu kwamba ana kazi nije nimsaidie hapa nyumbani. Nimekuja kwa sababu ya Rajabu baba yako. Kama unavyojua, baba yako ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yangu sana wa kufa na kuzikana. Kwa hiyo anaponihitaji nakuwa sina chaguo tofauti na kuja kumsikiliza anasemaje. Baba yako ndo kaniita hapa. Alikuwa na shida ya dharura sana. Na mimi nikaja bila kupuuza wito wake. Wanasema Waswahili kwamba kubali neno usikatae wito. Sijui niko sahihi kweli.
Usinilete mimi siasa za Abunuwasi. Sihitaji siasa za Abunuwasi mimi. Juma, nakuonya kwa mara nyingine tena. Mambo ya baba yache yawe ya baba, lakini tafadhali usije ukaingilia himaya yangu. Nilishakuonya huko kabla. Hauna ruhusa ya kuingia hapa nyumbani kwangu. Hauna ruhusa ya kukaa nyumbani kwangu ikiwa mimi sipo. Na ni marufuku kuanzia leo. Iwe umeitwa na baba au umeitwa na nani. Baba naye ana mambo yake. Kama baba atakuhitaji basi akuitie kwake, lakini sio kukuitia hapa nyumbani kwangu. Sio kama Juma unanielewa. Mambo ya misamiati mimi sitaki kuyasikia. Mambo ya kukataa neno na kukubali wito sihitaji kuyasikia hapa. Naomba uchanganye miguu yako uondoke hapa. Mara nyingine nikija kukuona hapa, tutaanzisha vitu vingine. Itakuwa vita ambayo haitakuwa na msimamo baina ya watu wanaotutazama. Tafadhali, naomba uondoke hapa.
Ndio Kazola, nimekuelewa. Nimeshakuelewa kwamba hauhitaji niwe nakuja hapa nyumbani. Lakini Kazola, tafadhali, mbona kuna mwingine ameachwa huko yuko ndani? Kuna mwingine yuko huko ndani, mbona naye ni mwenzangu pia.
Mwingine yuko ndani? Nani mwenzio ambaye yuko huko ndani ameachwa?
Mchawi Kalaba. Ana, anaitwa Ana, mke wangu wa zamani.
Ana ndio nani?
Kipenzi, usijali, naomba upitie huku, hamna yote atakaye kuona. Najua kila kitu kitakuwa sawa. Nisamehe sana kwa kuwa nimekupitisha njia ambazo sio sahihi. Ulitakiwa utoke kama malkia ukitoka kwenye jumba la kifalme, lakini nimeamua kupitishia mlango wa nyuma, maeneo ambayo sio salama kwa afya yako. Najua wewe ni nani, lakini hizo pesa kidogo nilizokupa za matumizi naomba uzitumie vizuri. Nitakuja kukuona muda sio mrefu. Naomba uende, hakuna yote atakayekuona. Mimi ndo nahusika na teknolojia za ulinzi zote hapa. Naamini uko salama na njia hii ni salama kabisa. Niamini, nakupenda. Nakupenda sana mpenzi.
Sawa mpenzi wangu, mimi mwenyewe najisikia vibaya sana kupitia njia hii kwa sababu nimefanyiwa roho mbaya. Ni roho mbaya tu niliyofanyiwa mimi. Mimi sio wahazio kabisa. Mimi sio kupita vichochoroni. Mimi nitakuwa nipite kwenye red carpet, tena nikiwa na walinzi. Nikiwa na walinzi wazuri sana na uangalizi wa hali ya juu. Lakini nitafanya nini sasa? Nashukuru kwa kiasi kidogo cha pesa ulichonipa na kuahidi nitakusubiria na nipo tayari kuacha kila kitu kwa sababu yako, kwa sababu wewe ndio nimegundua ndio mwanaume wa maisha yangu. Una upendo wa dhati kwangu. Hata mimi nimeamua kukupenda bure kabisa. Nimekupenda na nakupenda sana. Nitakusubiria, kila kitu nitakiacha kwa ajili yako. Hata masomo yangu nipo tayari kuyaacha. Nakusubiria wewe, nakupenda. Usijali, najua unastaajabu kukubusu, lakini wewe ndio mtu wa kwanza kukufanyia kitu kama hicho. Sijawahi hata siku moja kumbusu mwanaume yoyote yule, kukutanisha midomo zangu na zake. Wewe ndio wa kwanza kwa sababu nimekupenda. Tangu nimekuja katika dunia hii, toka nimetoka tumboni mwa mamangu, leo ndo nimeweza kugusa joto la mwanaume. Hakika ni mwanaume wangu wa kwanza, na nafanya yote kwa sababu nakupenda. Nimetokea kukupenda sana, nakupenda sana.
Asante. Bila shaka nitalala usingizi mzuri sana. Nitakuwa kila nikijigeuza nahisi niko na wewe. Nitakuwa kila nikiangalia pembeni naiona sura yako na busu lako pia. Nakupenda Ana.
Baba mchungaji, lakini huyu kijana mimi nampenda sana. Nampenda sana huyu kijana. Na ninachokipenda kwake zaidi ni tabia zake. Ana tabia nzuri sana. Ni mtu anayeonekana kunijali sana na ana upendo wa dhati kwangu. Nikwambie tu kweli, nimekuwa na mahusiano tofauti tofauti, lakini huyu niliyokuwa naye kwa sasa ni mtu mwema kabisa. Nahisi atanitunza vizuri na atanijali. Hata babangu hakuwahi kujua kama nipo kwenye mahusiano, ndo nakwambia wewe. Baba mchungaji, huyu kijana ni mtu sahihi kwangu. Nampenda sana, lakini sijui sasa nitafanyaje.
Ni kweli ni kijana mwema, ni kijana mzuri sana, lakini shida ni moja. Mmepishana kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Yeye ni kijana mzuri, lakini mmepishana kiroho. Roho zenu ziko tofauti. Wewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu. Na nikukumbusha ahadi ya baba yako. Alisema kwamba anahitaji kukuona ukiwa unaolewa na kijana mlokole mwenzio. Na babako alikuwa ni nguzo pia kwenye kanisa letu. Babako ndo chanzo cha kanisa kusimama. Alikuwa ni mzee wa kanisa, alikuwa ni mfadhili, alikuwa ni mlezi pia. Tunatumaini hata wewe utakuwa kwenye maisha hayo hayo ya utumishi. Vipi sasa ukiolewa na Muislamu? Itakulazimu ubadili dini kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Ndio maana nakuzuia.
Yesu wangu, baba mchungaji, mimi naona hadi kichwa kinaniuma. Nashinda kumwacha kabisa huyu kijana. Siwezi kukubali kumkosa.
Ni kijana ninayempenda sana. Nimeamua kutumia hadi njia, nimemwambia tufunge hata ndoa ya kiserikali ili kila mtu abaki kwenye dini yake. Mimi nibaki kuwa Mkristo, yeye abaki kuwa Muislamu. Ili mradi tu niwe naye, sitaki kumkosea heshima, kwani nampenda sana. Pia sitaki kabisa kumkosa kwenye maisha yangu. Ninampenda. Yaani hapa hata sielewi nifanye nini. Baba mchungaji, yule kijana ni kila kitu kwangu. Nitafanyeje mimi?
Ni wakati wako wa kuweza kuchanganua lipi ulishike, lipi uliache. Lakini nataka nikukumbusha hadithi moja kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ila kabla sijakusomea huko kote, nikwambie kwamba wakati mwingine hata kitu kizuri huwa kinaachwa kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukaacha kwa ajili ya kanisa lako, unaweza ukaacha kwa ajili ya imani yako, unaweza ukamwacha kwa sababu ya itikadi ulionayo. Mimi nadhani sio wakati sahihi wa wewe kuwa na yeye. Inabidi utulize kichwa kwanza. Wachumba wapo wengi tu hapa kanisani, vijana wengi wanakutamani, vijana wanatamani nafasi ulionayo. Nadhani hata wakikupata hao au ukiamua kuwa na mmoja wao kati ya hao vijana, watakuwa chini yako na watakuheshimu na kukupenda zaidi ya huyu kijana unayesema ni mzuri kwako. Unalo la kuchagua, wewe ndio utaamua.
Niko tayari kwa lolote juu yako. Niko tayari hata ukiniambia hata leo tu nibadilishe dini. Hata ukisema kwanza leo naenda kujifunza vitabu vyenu, nianze kuvaa mavazi ya Kiislamu. Azam, niko tayari kwa ajili yako. Nipo tayari nifanye chochote kwa ajili yako ili uamini tunakupenda. Nakupenda sana Azam. Naahidi kukupenda na kukupa mapenzi mazuri sana kuliko hata Diana. Unajua Diana hajakwambia tu ukweli. Yule babake aliyekuwa mchungaji wa kanisa, na lile kanisa kubwa kabisa unaliona hapa mjini alilijenga babake, na kila kitu cha mle babake ndo aliyenunua. Kwa sio rahisi kwake kubadilisha dini. Hajataka tu kukuambia ukweli, lakini mimi niko tayari kwa hayo yote. Na hata kama atakwambia, mimi nadhani atakuwa amekudanganya tu. Na hata ndugu zako watakushangaa kwa nini uamue kumuoa mtu kama yule na uniache mimi. Azam, mimi hata leo ukisema nibadilishe dini, nianze kujifunza mafundisho yote ya Kiislamu, nipo tayari Azam, ili mradi tu unitamkie leo neno zuri au maneno mazuri, nitafanya chochote kwa ajili yako. Ninakupenda Azam, ninakupenda sana. Sitaki niwe mwongo kwako.
Hapana, hapana, mimi sijasema yote hayo. Sijasema kwamba nahitaji mchumba kwa sasa, wala sijakusimulia chochote kuhusu Diana. Ni kweli Diana ni mchumba wangu, lakini mambo ya dini sidhani kama yanakuhusu wewe. Mambo ya kuoana wewe hayakuhusu pia, na mambo ya kanisa nadhani yale ni mambo yake binafsi. Hajanitamkia wazi kwamba haiwezekani kumwoa, na hata kama akinitamkia wazi kwamba haiwezekani kumwoa, sidhani kwamba itakuwa ndo sababu ya kukuchagua wewe. Itahitaji nipate muda wa kutulia. Unajua, nikwambie kitu Juliet, hauwezi ukampenda mtu kwa sababu anakuambia umpende. Mtu hupendwa kutoka moyoni. Nikikupenda kwa sababu ya kuniambia wewe nikupende, nitakuumiza kwenye maisha yako. Nahitaji nipate mwanamke nayempenda kutoka moyoni, ili nikimpenda na kumthamini na ajisikie yuko vizuri. No, hakuna mapenzi ya kuforce Juliet. Nadhani ni vizuri ukakaa ukajituliza kwanza. Hauko sawa.
Azam, niko sawa, niko sawa tu mimi, mbona niko sawa. Wewe unadhani sipo sawa? Nipo sawa Azam. Umesema kwamba nikajitulize? Nikijituliza utanifikiria vizuri? Eti Azam?
Mbona sikuelewi Juliet? Sijakwambia kwamba ukajitulize. Sijasema kwamba nakufikiria. Nimesema kwamba nenda ukafanya mambo yako. Tafadhali usinichanganye, nahitaji kuwa mwenyewe kwa sasa. Mambo mengi kichwani kwangu. Tafadhali, naomba pia tusiongelee kuhusu masuala ya mahusiano yangu. Juliet, I really respect you. Naomba na ujiheshimu pia. Oh, nadhani ni nyumbani pia hapa. Tunahitaji tuheshimu mazingira ya nyumbani. Tafadhali unaweza ukaondoka.
Niache kwa sasa, sihitaji kuongea na chochote na mtu. Naomba uende.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo sasa Azam. Usiseme hivyo Azam tena, usirudie. Basi niambie kitu kizuri kitakachonifanya leo nilale usingizi mzuri Azam. Nakuomba tafadhali, niambie kitu kizuri Azam.
Sikupendi na sitaki mazoea Juliet. Please.